Sawa, asante sana. Bunge Power, Bunge TV. Kwa majina naitwa Peter Kaluma kutoka Bunge la Mwananchi Nakuru County. Tuko hapa Nakuru County kwa siku ya leo. Tungependa kuongea hii mambo ambayo inaendelea within Nakuru County. Tunaongea juzi tulisikia assistant governor anasema hata governor akiwe huko upande wa Amerika, kila kitu ni inaendelea sawa katika kaunti ya Nakuru, kitu na ambaye sisi kama wananchi tunasema ni uongo, sababu visa hii Nakuru County kuna sehemu ambayo ilikuwa inaleta watu pamoja, lakini saa hii wameacha kama msituni. Ukiona Afra saa hii deputy governor amefunga sungura pale na anatuambia ati kazi inaendelea. Kazi inaendelea wakati umeacha mahali na kuwa msituni. Kuja hapa bwana. So ndio maana tunasema hivi, governor, kama we ulikuwa governor wa Nakuru County, urudi ufanye kazi yako, lakini kama uliwekwa hapo kama picha, uzidi kukaa Amerika mpaka 2027, 2027 naye ikifika, tujue kiongozi ambaye tulichagua amesaidia wananchi na nini. Kitu ambaye tunasema government inafaa ijue hivi, Nakuru County ndio security iko chini zaidi. Hiyo ilibidi nimwambie Mr. William Samoei Ruto, hata na mimi atusaidie na security ambaye sasa hivi mimi niko na security, hata nikiwa naongea najua security ni tight. Nikitoka hapo naingia hapa Mlima Kenya, Mdu nyumba hapa juu. Wakati tulikuwa tunaambiwa ati William Samoei Ruto hata kanyaga mlima, tulishangaa siku na ambaye Mr. William Samoei Ruto alifika mlima na walimpokea. Hiyo inamaanisha hao watu wanapenda William Samoei Ruto, na kuna siku ambayo watasema hawezi pigia William hata 2027 wanangoja bado watapigia William Samoei Ruto kura, sababu tuliona baadhi wa viongozi ambayo walikuwa na support Rigathi Gachagua sasa hii wameingia wana support Mr. William Samoei Ruto. Sababu gani? Rigathi Gachagua aliweka wale watu na njaa, lakini Mr. Ruto kufika pale ameenda na minji na mchele gorogoro kama nani. So wale watu wanakula na wanazidi kukula na wanashiba. Sasa tunawaambia kiongozi ambaye anataka kuongoza nchi ni ule ambaye anaunganisha nchi iwe kitu kimoja. Sie tunasema we ni wa mlima, ati we unatoka Nyanza ama Busia. Sasa hii tunataka kiongozi ambaye anaunganisha wananchi pamoja. Tukimaliza hapo, kitu ambaye tunamwambia Mr. President William Samoei Ruto, ukiwa mlima bado uko Kenya, uhakikishe hii SHA yenye watu wanalia kila siku ifanye kazi, sababu hatuoni kama hii SHA bado inatibu wengine. Kuna baadhi ya watu hata wanasikia tu kitu inaitwa SHA yenye haisaidii wengine. Then muangalie vijana, sababu vijana, hii government ya William Samoei Ruto inapunguza vijana. Vijana wanauliwa usiku na mchana, na hao vijana ndio mnaweka kama reinforcement mahali hata kuingia inakuwa ngumu, mnatumia vijana, mnafika pale ambapo hao vijana hakuna hata kiti yenye wako nayo kuanzia ward mpaka national level. So sasa hii tunasema hii government ya William Samoei Ruto si kuwa vijana, tunataka vijana waletwe karibu na waletwe na nchi jue sauti ya vijana, vijana pia wapewe kazi ili sisi na sisi tukuwe na furaha wakati mandugu zetu madada zetu wanafanya kazi pale. Muliona hapa juzi msichana wetu alitoka hapa Kenya kuenda Haiti pale, kuenda Haiti kuuza dawa. Sababu gani? Nchi yetu tunaambiwa hatuna kazi, ambapo kuna wengine wanaown pesa mingi katika hii nchi yetu ya Kenya. Sababu naona hata ukiangalia vizuri saa hii former governor wenge wao wanahangaishwa. Sababu gani? Hii government, na swali yenye mimi nimeuliza hizi kuuliza, hii pesa yenye wanadai hao watu, hii pesa wanapeleka wapi? Kama ni government mzuri ambaye nataka maendeleo isaidie watu wa chini, na hii pesa yenye mnamwambia wale wa governor watowe kwa niaba ya nini, Pesa ambayo wenye walipora, hiyo pesa ikirudi inastahili mnahakikisha mnaajiri naye vijana na mnapea vijana kazi. Hii kitu tumeishi kusema usiku na mchana. Na hii kitu yenye watu wa mlima wanasema ati Ruto alinunua watu kutoka mlima. Ruto, kama uko na pesa ya kununua watu kutoka mlima, nunua mpaka Rigathi Gachagua, nunua kila mtu huko. Sababu sisi, mimi niliona kama William Samoei Ruto ndio kingpin wa mlima. Na hiyo kitu tunasema watu wa mlima mnafaa mjue. So kwa wale ambao walikuwa wanatarajia Raila aungana na pande ile ingine, itakuwa ngumu kwetu. Sababu gani? Huyu ndio mlimpigia kura, ambapo hata wale viongozi wengine walisema mkiwa mnataka Ruto ati Ruto must go, hiyo itakuwa tu hivi kulingana na mkifuata sheria, Ruto ataenda venye mnataka, lakini si Ruto must go na mnataka kupita through back door. Hiyo hata sisi kama wananchi saa hii tumekufa ya kutosha, vijana wetu wamekufa, wameuliwa. Saa hii hatutaki tena tupoteze vijana wengine, sababu tuliona maandamano ikitoka, mtu yote mwenye amekuwa minister wa interior anabeba watu kutoka kupeleka Nyanza na Busia. Ndio maana unasikia watu kutoka Nyanza na Busia ati population yao bado iko chini. Sababu gani? Tunajaribu kusaa kama wanaume na wanawake, lakini unapata kama government kitu ikitokea huko ndio wanajua kuna terrorist, ambapo kuna vitu zingine inastahili muangalie. Kitu ikifanyika katika nchi ambao mnachukua polisi wetu sahii, wengi wao wamekufa kule Haiti, lakini gava inamwambia wananchi na watu wa hii nchi yetu ya Kenya ati hakuna wenye wamekufa. My friend, wa Kenya si wajinga. Watu wakikufa tuache tuseme watu wamekufa. Na hii swali niniuliza Mr. President, itakuwaje unachukua polisi badala ya jeshi pale? Hao watu wameenda kupigana, si tu wameenda sherehe. So polisi yote ukiwa umepelekwa pale, ujue si sherehe mumepelekwa pale, mumeenda vita, na vita yenye napigana si yenyu, munasaidia tu ile nchi ingine, ambapo Kenya yetu kuna terrorist ndogo ndogo au polisi wenye wanaajiriwa kazi, wengine kazi yao ni kuua wananchi, ambaye tunamwambia Mr. William Samoei Ruto, mkiwa na Raila Amolo Odinga, Raila inafaa hizi vitu zote. Ndio maana hata siku na ambayo uliungana na Ruto kulingana na vitu yenye ulituambia, tulikubali na maneno yako. Sababu gani? Inafaa umwambie Ruto hii abduction Ruto akomeshe. Wale wazazi wenye walipoteza watoto wao, wasichana wetu, mandugu zetu, ahakikishe alipe wale wazazi, asaidie hao wazazi. Sababu gani? Hii Kenya kila mtu ako na haki ya kuongea. Ndio maana tunajiita bunge la mwananchi. Sisi hatuna chama yetu, sisi tumesimama kukosoa government, either opposition ama wenye wako katika government ya William Samoei Ruto ama government yoyote. Sisi tunakosoa, na tukikosoa si eti kuna genge yenye imepangwa kukuja kuhangaisha wananchi wa kawaida. Sasa hii kuna watu tofauti tofauti yenye nafaa government ama county government inafaa isaidia watu, na ndio unapata government yetu hii ya William Samoei Ruto wakisikana na Madam Susan Kihika, ambapo huu Madam Susan Kihika siku hizi hatufanyii kazi, ameenda huko Amerika. Na ndio maana niliuliza swali, Susan Kihika ndiye ameenda kuzaa mtoto aina gani yenye watu hawajaisaliwa hapa Kenya? Sisi tulizaliwa Kenya na tuko na freedom kama Wakenya, tuko na haki ya kuongea kama Wakenya. Huyu mtoto yako ulizaa kama kina nani? So kitu na ambaye tunasema ni hivi, tunataka nchi ambaye Mkenya wa kawaida anaongea kama Mkenya, si eti wenye wamekuja Kenya wako na sei kuliko Wakenya bwana. Tunataka Mr. President, mkiwa mmeshikana na Raila Amolo Odinga, mfanyia Wakenya kazi, si eti kutenga. Hii kutenga saa hii stima inasumbua kila mahali. Hii stima inasumbua saa hii, wakati stima inasumbua, Ruto ako Mlima Kenya, akitoka Mlima Kenya ataenda sehemu zingine. Na chenye tunasema Ruto, ambaye kitu ambaye ulisema na unafikiria tumesahau, ulisema utasaidia hao ma street boys, ambapo hujasaidia mpaka siku ya leo. Nyumba ile ambayo ulikuwa unasema ni affordable houses, wenye wanaishi ni matajiri. So Sisi kama Wakenya, jambo lenye mimi ningependa nimwambie President Mr. William Samoei Ruto, wewe ndio rais wa hii nchi yetu ya Kenya. Kitu ningine nimeishi kukwambia hapa ambaye Raila inafaa ukumbushe huu mtu na hata muende na yeye mpaka huko Migingo. Watu wetu wanahangaishwa pale na Museveni na Suluhu. Hao watu wanahangaisha watu wetu wenye wanafanya kazi pale bahari. So tunataka hivi, Mr. President na Mr. Raila Amolo Odinga mufike pale, muweke mkakati na Museveni na Suluhu, wajue pale kila mmoja anaenda kwa ajili ya kutafuta. Hatuwezi beba maji turudi nayo, na wale wengine pia hawezi beba maji waende nayo. So pale ni area ya kasi. Polisi wa Uganda waongoze watu wa Uganda, tuko na polisi yetu. Watanzania waongoze watu wao. Sisi na sisi tuachie nafasi wazazi wetu na mandugu zetu wenye wako pale baharini wafanye kazi yenye imewapeleka pale. Nikimalizia hapa bunge la mwananchi hapa Nakuru, on Sunday tuko na uchaguzi, tunachagua president na deputy president. Tunataka kuambia Kenya mzima, na hii kitu tutakuwa na watu wa media, ambapo ni kitu yenye itaenda on air. Mtu yoyote mwenye anataka kuona hiyo siku ni Sunday tarehe 6 saa 8 tunapiga kura yetu kama Wakenya wengine. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Peter Kaluma.
Sawa, asante. Mimi naitwa Nancy Mbai. Mimi ni mkaaji wa Nakuru, Nakuru County, Bunge la Mwananchi, Manyatta Shabab. Naenda kwa agenda. Na huwa ninapenda kupeana namba yangu ya simu 0716332889. Nashukuru. Jambo langu la kwanza, nimeona hapo kwa gazeti LSK, huyo ni Faith Odhiambo, amesema ya kwamba hawa watu watatu hawa ni watu wangapi? Watu watatu. Na hawa watu watatu wako kwa gazeti ya leo. Na hawa watu watatu ni Douglas Kanja, Noordin Haji na Kahariri. Hawa watu wamepoteza mwelekeo
Kabisa.
na ni kama hawajui kazi yao kwa hizi idara ambazo walipewa.
Hawajui.
Kwa hivyo mimi ninashukuru LSK Faith Odhiambo na kurubu yake. Hawa watu hawa Douglas Kanja, Kahariri na Noordin Haji wajiuzuru.
Waende.
Wajiuzuru. Maana wamepoteza nini? Mwelekeo.
Kabisa.
Hawajui kazi ambayo inafaa wafanye. Sitaki kuwafata sana, niende kwa urefu. Hao mahali waliko wanajua makosa ambayo wamefanyia wananchi wa Kenya.
Wa resign.
Na hiyo ni makosa wamefanyia wananchi wa Kenya, wa resign.
Kabisa.
Hiyo najua imeenda. Niko kwa hii kaunti yetu ya Nakuru, sijai hata mimi sifatanangi sana na hii kaunti yetu ya Nakuru. Kaunti yetu ya Nakuru nilisikia deputy president, deputy wa governor wa Nakuru akisema ya kwamba kufikia mwezi wa 6 Governor Susan atakuwa amerudi. Atakuwa amerudi kama ametoka sijui ni kwa maternity leave. Wewe hatukatai, ulikuwa maternity leave, lakini ukirudi, hebu ambia wananchi wa kaunti ya Nakuru uliwacha deputy wako kwa ofisi, waendelee na kazi, waendelee kufanyia wananchi wa kaunti ya Nakuru kazi. Kwa hivyo ukitokelezea ama ukirudi, utatuambia, utasimama kwa huyu mwananchi wa kaunti ya Nakuru uwaambie ya kwamba niliwacha deputy wangu aendeleshe kazi ya Nakuru County. Alifanyia nini Wananchi wa kaunti ya Nakuru tunajua ya kwamba kaunti ya Nakuru hakuna kazi imeendelea. Wao ama hawa viongozi wenye uliacha kwa ofisi, deputy wako ukamwacha kwa ofisi, sisi tunajua ya kwamba kama kaunti ya Nakuru hawa kazi yao ni kukaa kwa ofisi tu, ni starehe na kukunywa chai na maandazi na chapo na nyama. Hiyo ndio tunajua. Sababu Nakuru saa hii ukiangalia Nakuru ni chafu. Nakuru kaunti mitaro, maji hata ikikuja hakuna kwenye inapita, inaingia kwa barabara, inapita kwa barabara. Badala ya kupita kwa mitaro inapita kwa barabara. Saa hii ni msimu wa mvua. Kwa hivyo tunajua kaunti ya Nakuru saa hii hakuna maendeleo yenye imefanyika tangu Susan Kihika aingie kwa uongozi.
Hey, unajua
Na hiyo ndio tunajua. Jambo la tatu, nataka kuwashukuru sana wana Mount Kenya. Mkitaka kujua huyu Samoei wa Ruto ni dikteta, anatudikteta wananchi wa Kenya kwa maisha, kwa uchumi,
kila kitu
kwa kila kitu ametudikteta. Ona saa hii ako Mount Kenya, anazunguka Mount Kenya na rali zake za uongo, na kutenga na kupanga. Nani ameona news kwa radio saa hii? Hakuna mwenye anaona news saa hii kwa TV. Hakuna mwenye anaona news kwa TV. Vitu zenye tunaona kwa TV saa hii, hii mahubiri, station zingine ni mahubiri tu ndio tunaona na makwayas kwa ma station zingine, lakini Citizen, NTV zenye zinahusu mwananchi Mkenya, NTV zote, K24 hakuna, hata hatujui ni nini inaendelea huko Mount Kenya.
hakuna
Amescan ametufungia tusione. Ukitaka kuona news hakuna, kile kinaendelea Mount Kenya hakuna. Na hili tendo mimi ninakumbuka ya kwamba Gachagua alikuwa anahojiwa kwa Inooro. Hii scanning ya kutufungia TV ndio ilianza hiyo siku. Hakutaka tusikie Gachagua anahojiwa anasema nini, na ni hiyo wakati ndio ilianza. So tumemwona vile ameanza kwenda Mount Kenya tena, ile ile shida tu ndio tunaona anatufungia tu, watu mpaka hata nchi za nje wasione kile kinaendelea Mount Kenya, na ni vizuri tu, lakini haya yote yenye unafanya ujue ya kwamba kuna siku itaisha, itaisha na siku itafika na inaenda kufika. Unafungia mpaka wananchi wa Kenya kuona hata news hatuoni. Hatuoni kabisa. Na ninashukuru tena wananchi wa Mount Kenya kuonyesha Samoei wa Ruto yuko na yeye.
kabisa.
Mimi ninashukuru na badala ya kuwapea max 100 ninawaongezea max ikuwe 200 kwa hilo jambo. Tuliona alipoingia Laikipia, walimwacha akiwa peke yake na wakampigia kelele, mwizi, Ruto must go. Tuliona hiyo Laikipia wakamwacha hivyo kwa uwanja na kelele. Tumeona hapa wapi jana tukamuona alikuwa huko Murang'a, huko tena ni kelele. Tukamuona Ol Kalou, Nyandarua, tukamuona anapigiwa kelele huko, Ruto must go.
Yote ajue wabutaki aende
Oh, kwenda kwenda kwenda.
muongo,
Kwenda ni uongo, uongo, akiongea ni uongo, uongo. Hiyo ndio tuliona. Kwa hivyo hata hatukazie kwa mativi tusione hizo rali zake.
tumejua kila kitu.
Tumejua kila kitu ambayo imeendelea hiyo Mount Kenya.
Hey.
Kwa hivyo mimi ninashukuru sana Wananchi wa Mount Kenya kuonyesha Samoei wa Ruto amuyuko na yeye.
Muvunje mpaka kiboko muwachape.
Na ninafurahia gavana mmoja alisimama akasema ya kwamba life to macho na Ruto, akamwambia hebu umeona aje election ya 2022 na sasa hivi kuna tofauti.
Tofauti.
Na akamwambia usikai sema ya kwamba wewe ni kingpin wa wapi, wa Mount Kenya.
Wa mlima.
Na akarudia akamwambia, na usikai sema ya kwamba wewe ni president wa wapi, wa mlima.
Wa mlima.
Na akamwambia usikai sema ya kwamba wewe ndio nani, kingpin yako imefanya nini, imeisha.
Imeisha.
Nilifurahia sana huyo gavana, lakini kuna hamama huko, sijui ni hamama hamubunge halinisinya sana.
Kabisa. Anatafuta pesa.
Hiyo ni mulungula alikuwa anatafuta kwa Ruto kusema ya kwamba ati nimeshukuru sana Samoei wa Ruto the president, mimi nimehama kwa Gachagua, sasa mimi nimerudi kwako.
Aende.
Wacha nikwambie wewe hamama, alafu unatumia jina la wananchi wa huko, ni sijui ni Maua ama ni wapi, Maua sijui bunge ama sijui ni wapi hamama kanatoka kanaenda na jina kwa Ruto kutafuta unga. Ati wananchi wamenituma, wananchi wangu wamenituma.
Nani
Wewe mama, wewe mbunge, hakuna kwenye mwananchi amekutuma uende kuongea na Ruto ati umejiondoa kwa Gachagua. Huyu mwananchi mwenye unaongoza kwa hiyo bunge anaumia. Hii serikali imenyang'anya huyu mwananchi NHIF ati ndio SHA ya ukora.
na
Amenyang'anya huyu mwanafunzi masomo yake shule hakuna. Uchumi saa hii imeanguka hakuna. Na wewe unarudi kuenda kusema ati nimetumwa na mwananchi.
ati wananchi wamemtuma.
Mwananchi mkani mwenye huku simama?
Watoto wake ndio walimtuma.
Kwa nini huku simama na huyu mwananchi huyu Ruto awaone hao wananchi? Unajipelekesha hapo kusimama peke yako kwenda kujisifu mbele ya Ruto ati nimetumwa na mwananchi. Na wacha nikwambie wewe mama, wewe mbunge, wewe tulikusikia sana kwa redio ukisifu sana vile umehama kwa Gachagua. Na wacha nikwambie wewe mama, Ground Mount Kenya, Gachagua ndio atabaki kuwa kingpin wa huko wa Mount Kenya, na ukae ukijua.
Aende. Ajue hiyo. Ajue.
Mwache kudharau Gachagua. Na sisi kama wananchi wengine tumeona Gachagua ni mtu wa maana sana na Uhuru, na tuko nyuma yao.
Nyang'au. Tuko nyuma yao kabisa.
Hiyo Mount Kenya haki nilifurahia. Nilifurahia hata mimi nilitamani tu nikuwe hiyo Mount Kenya.
Wangekuwa karibu tungewanunulia chai.
Mukiimba Ruto must go tunasaidiana, lakini tuliona ni mbali sana.
Uongo.
Na mimi nataka kuongea na Gachagua. Mimi nataka kuongea na Gachagua. Gachagua, tumekusifu sana hapa. Hebu tutembelee hii bunge la mwananchi Manyatta siku moja tu. Tulisikia juzi ulikuwa hapa Naivasha. Hapa Naivasha. Kwa nini hukufika hapa bunge la mwananchi Shapa Manyatta? Ukuje utusalimie. Na ukuje na Martha Karua na Justin Muturi. Mtembee hiyo kurupu, mtutembelee hapa. Maana tunawasifu. Isiwe kusifu ya bure. Hebu tutembeleeni na kakitu, tuko njaa. Tuko njaa ndio watu wajue.
Tuko na nyinyi.
Mtuletee hiyo kakitu ndio watu wajue tuko na nyinyi. Ndio wajue hata tena mnaweza kuwa viongozi. Kwa hivyo Gachagua, wewe ni kiongozi. Wacha wenye wanakudharau waendelee kukudharau. Watakudharau hapa duniani, lakini kwa Mungu, Mungu hatakudharau. Asante. Nataka niambie, ngoja kwanza niongee kwa Waluhya wetu kidogo tu, kidogo tu.
Hebu ongea na Ndindi Nyoro, maneno ya kuongea saa hiyo alikuwa anaongea naye.
Haya, mimi nataka kuongea kwa watu wa Western, Waluhya wa Western huko. Tumetumika miaka mingi. Naambia Waluhya viongozi, tumetumika kwa miaka mingi.
Na raundi na sasa hivi hatutaki kutumika tena. No, hatutaki kutumika tena. Atu khulondenge bandu khumatakho. Makhuba kukhulonda bandu khumatakho tumechoka nayo.
Nokabamba. Kabisa.
Wacha lekha mbole ndi lekha ile ya Raila Amolo Odinga kabe kukhumwisho, lakini 2027 ndenya Western viongozi bosi mukhabane mwikhale mukhabe president nomusinjilitsa president khurula Western.
Hey, God. Hey.
Makhuba kukhulonda bandu khumikongo nakhumatakho khwenyata khuchoti khuchoti makhuchoti makhuba ka bandu khurumikhila bandu bakhurumikhila miaka iji chosi banga Mudavadi na Wetangula balola kenaka tawe.
Hey. Tawe.
Yebo benyatsa bayanze khulondenge bandu khumatakho, khulonda bandu khumatakho inyuma bakhwinyambila khunyelitsa mwinyambo kwabo nobuwinya bwabo. Khutse khwenyu khutawe, tumechoka.
Babole. Kabisa.
Khwenya mukhabe Western kiongozi, na kiongozi huyu asinjire 2027 lekhi khumukhubire tsikura, khwakha khumukhubira tsikura lekhi akwire mwitepe, yakhakwira mwitepe khumanya ndina akwirire ena mwitepe, lakini makhuba kukhulondalonda bandu khumisondo khumatakho hatutaki, tumechoka.
Hakuna kufuata saa hii. Kabisa. Hey.
Na hiyo ndio mapenzi yangu na hiyo ndio ajenda yangu kwa Waluhya viongozi, akina Natembeya, akina Eugene Wamalwa, akina Wamutata, akina Salasya.
Watoke nje. Watoke nje.
Ombi langu liwafikie.
Hiyo imeenda.
Asante.
Upo
Kwa majina naitwa Daudi Bosire, mimi ni mkaaji wa Nakuru West, tena ni memba wa Bunge la Mwananchi. Jambo la kwanza, nataka hii ujumbe iende MCA ambaye ni wa Korogocho. Huyo MCA wa Korogocho nilisikia ulikuwa na tusi wa Kisii, unawapea warning, unawaonya ati Raila Amolo Odinga alikuja Kisii akaanza kuruhusiwa maneno. Wacha nikuambia hata mimi hiyo ujumbe kukuchie. Wacha upuzi. Sisi sio watu ambao tunatizwa. Sisi hatuogopi yeyote. Raila Amolo Odinga tumekufa na yeye miaka yote. Sasa hii ndio mnaanza kusema Raila Amolo Odinga mzee mkubwa hawezi kuja Kisii asema ati hatuna kura. Kama hatuna kura, kwa nini alikuwa anakuja anatembea Kenya mzima anakuja Kisii anaomba kura? Hiyo ni upuzi. Wewe MCA wa Korogocho ni wewe ni kiongozi. Wewe upuzi yako upeleke huko mahali unapeleka. Sisi hatutuzi. Kiongozi yeyote akienda upande wa Kisumu aende aanze kuongea matusi kama hayo, aanze kusema ati Kijaluo ni wachache, atapigwa mawe na atakufa. Atavibiwa mawe na gari yake itachomwa. Sisi wa Kisii hata tulifanya heshima kumwambia ukweli, sisi hatukumrushia mawe, lakini msianze kusema, mwanze kuroboka ati mwanze kutuambia tuombe msamaha. Muombe msamaha ya nini? Mtu hawezi kuja Kisii aanze kuongea mambo ambayo haifai, na ni mzee ambaye tunaheshimu. Ati wa Kisii hawana kura, wa Kisii ni wachache. Hii miaka yote yenye tumekufa na nyinyi, kwa nini? Kwani Wakisii, kwani nyinyi mmejua Wakisii tuko wangapi? Wakisii tuko wangapi? Eh? Ati mnasema ati Wakisii sisi ni jamii ndogo. Jamii ndogo, kwani mlikuja Kisii mkakuja mkahesabu mkajua sisi ni ati ni 200,000, ati ni 300,000.
Wakaomba wadogo
Kwani nyinyi ndio mnasaa Wakisii? Mnajua tuko wangapi? Hiyo upuzi mpeleke mahali umekaa kama Korogocho.
mwambie achunge maisha,
Korogocho, Kibera, Slums. Hiyo mko na akili kama hiyo. Kwa sababu kiongozi mwenye ako na akili hawezi kuongea upuzi kama hiyo. Ati tuombe Raila Amolo Odinga msamaha.
ni Mungu
Kama yeye ndiye alikuja Kisii, akakuja kukosea wa Kisii, akakuja kutusi wa Kisii.
amekosea wananchi.
Sasa sisi tumepigia yeye kura hii miaka yote. Sasa ndio mnasema sisi kura yetu itoshi, kura yetu ifai. Ati Matiang'i ati ana kura. Hiyo ni upuzi, hiyo hatuwezi kubaliana nayo, na tunakuwa na msimamo, tunawaambia ukweli. Huyo MCA mwenye aliongea matope, upeleke hiyo maneno yako bayani penye hiyo Korogocho.
Sijui ni kocha ama ni
Kiongozi hawezi ongea upuzi kama hiyo, hiyo hatuwezi kukubaliana na mambo kama hiyo. Jambo lingine, kuna mambo mimi naona kwa mtandao na ameweka kwa gazeti, Kariri, Douglas Kanja na Noordin Haji. Viongozi, kwani mnaogopa William Ruto?
hey.
Mwenye mimi naogopa peke yake ni Mwenyezi Mungu, yule mwenye aliumba mbingu na nchi.
Yes.
Kama ni kifo iko, sisi hatuogopi kifo.
Hey.
Mwenye tunaogopa ni Mwenyezi Mungu, yule ambaye aliumba mbingu na nchi. Hamwezi tuambia ati hatuwezi sema William Ruto must go, ati mnatukazia. Kwani sisi ndio tuliweka William Ruto kwa kiti. Sisi wananchi ndio tuliweka William Ruto kwa kiti. Hamwezi kuja kwa ground mwanze kutuambia mambo ya upuzi ati tusiomwambia ukweli. Jambo lingine niliona kwa Kisii, kuna jamaa ambaye anaitwa Steve Mogaka. Steve Mogaka, kuwa na adabu. Wewe ni jamii yetu. Kuwa kama George Morara vile alikuwa. Wacha kukua unasimama mbele ya watu na kuongea forocho na kuongea uongo na kudanganya Maraga. Maraga ni mzee wa kanisa. Maraga ni omo nyamatuta kama mimi. Tumetoka, yeye ni kirani yangu. Yeye ni mtu ambaye tumetoka upande moja. Wacha kudanganya Maraga. Maraga haribu kura sawa Kisii. Hizo kura tunawaambia, hizo kura zitakuwa kwa kikapu moja. Hasiwezi gagwa. Kama Fred Matiang'i watu wamekubali akuwe rais, wewe wacha kukuja kwa platform uanze kudanganya Wakenya. Steve Mogaka tulikuwa tunafikiria utakuwa kama George Morara. George Morara hakukuwa kama wewe. Abanyamatuta ni watu ambao wako na akili kubwa sana. Ni watu ambaye wako na hekima. Si ati unakuja ati unaambia ati unataka kuendosi Maraga. Wewe ni nani unaendosi Maraga? Na Wakenya wameamua kila kabila Kenya mzima, sio kabila moja, sio Wakisii. Sasa Maraga vile ni Matiang'i, Fred Matiang'i, wakati walipiga hesabu wakafanya analysis, alikuwa na 13% ambapo alikuwa anafuata Kalonzo alikuwa na 18%. William Ruto alikuwa na 20%. Kama mtu hajakuja kwa ground ako na hiyo percentage, na akikuja kwa ground atakuwa na percentage ngapi? Si ataenda juu sana, atakuwa na 80%. Lakini mnakuja ati mnatuambia ati Maraga. Maraga, wewe ni mzee ambaye tunakuwa na heshima, tunakupea heshima, tunakuheshimu sana. Achana mambo ya kuambiwa ama ati unakuja na ni nani atakupea kama sisi Wakisii tumekataa. Na mimi sana sana tumetoka jamii moja na mimi nimekataa. Sasa ni nani atakupigia kura? Wacha kukua project ya William Ruto. Tunajua William Ruto anataka kukutumia ili uwawe hizo kura. Hakuna kura yenye unaweza patiwa. Kura zitakuwa kwa kikapu moja, hizo zenye wanasema ati ni kidogo zitaingia kwa kikapu moja. Na sisi kama jamii ya Wakisii tutasikika, tutajua tuko na umoja. Wakati Simeon Nyachae alikuwa, tulipiga kura na tukatingiza Kenya. Achana mambo kama hiyo. Maraga ile pesa alipata wakati alikuwa Chief Justice, hiyo pesa ni pesa mingi sana. Hakuna tamaa ako nayo. Na tena ni Fatamo ni mtu wa kanisa. Jambo lingine, kuna jamaa, wacha nikwambie. Wewe kama akili yako imeruka, wacha nikwambie ukweli. Nimekasirika sana. Cosmo Choy Mandevu kutoka Minnesota. Nimekuona kwa mitandao kiroboka roboka. Kwani wacha nikwambie Cosmo Choy, ukisithubutu tena kama huwezi omba msamaha wa Kisii, usithubutu kukuja tena Kisii uanze kuroboka vile unaroboka. Ati unatusi jamii ya Wakisii. Kwani hata mahali penye umeoa uheshimu wa Kikuyu, unaongea Wakikuyu vibaya sana. Na Wakikuyu ndio walikupea bibi na hao watoto wenye unajisifu nao ati hakuna msichana, wasichana wako na sura. Kwani wasichana wako na sura namna gani? Wewe kama mzazi huwezi sema ati watoto wako wako na sura. Kwani unatamani watoto wako? Hiyo ni upuzi sana. Mwenye anaweza sema msichana wako wako na sura ni yule mwenye anamuoa, sio wewe. Ati watoto wako wako na sura kuliko wasichana ambao wako Kenya. Hiyo ni upuzi sana Cosmo Choy. Uachane na hiyo mandevu zako. Unafaa kukata ile mandevu ndio kuwe na akili.
Hiyo mandevu ndio inakufanya kuwa unakuwa mpumbavu. Wakisii sio wapumbavu kama wewe.
Akate.
Kila wakati unatusi Fred Matiang'i.
Akate.
Kila wakati unatusi Fred Matiang'i. Kwani Fred Matiang'i alifanyia nini? Ati aliua sijui nani, ati Wajaluo. Kwani mlikuwa na Wajaluo wapi? Ati alikuwa na Wajaluo. Na alikuwa na bunduki ama alikuwa na kisu wakati alikuwa na Wajaluo vile unaropoka?
Aliona wapi na ni wapi?
Na uliona wapi? Inamaanisha mlikuwa na yeye. Kwa sababu huwezi ongea upuzi kama hiyo.
Leo mwambie aongee.
Wewe ni Mkisii, ongea kitu ambayo inaeleweka. Wacha kuongea upuzi. Sisi kama sisi jamii ya Wakisii tumekasirika sana. Hiyo busi uko nayo na hiyo mandevu yako upeleke nayo huko Amerika. Na hiyo Amerika, hiyo tabia yenye unasafisha wamama ndio nimekufanya umechanganyikiwa, umekuwa wazimu. Hiyo itawezekana hata kidogo. Nimekasirika sana. Jambo lingine, wacha nikwambie William Ruto, usifikirie umeenda huko Mount Kenya, usifikirie Wakikuyu ni wajinga.
Aende.
Wakikuyu wanaweza kukuserekea. Wakikuserekea inamaanisha kuna kitu wanataka, ni pesa yako wanataka. Lakini wacha nikwambie, 2027 ndio utaona sura ya Wakikuyu na Wakikuyu watakuaibisha. Sijui utaenda huko Sugoi, utajificha Sugoi ama utaenda nchi za nje, utaenda utorokee nchi za nje. Kama sisi wa Kenya tumekasirika, tumechoka na wewe.
Kama
Kila saa unadanganya wa Kenya, kila saa kwani tumechoka na makofi, kukupigia makofi kila wakati unakuja ni uongo tu.
ya
Tumekuzoea na uongo wako, hakuna wakati tena. Sasa mimi nasikia watu wanasema juu yako ati upigiwe kura, ati umefanya kazi gani unapigiwa kura? Na wale Wakikuyu ambao walikupigia kura, wale ambao walikuweka kwa kiti unawadharau. Eh? Kwa nini unadharau Wakikuyu?
wamemkataa.
Kwa sababu Wakikuyu ndio walikupigia kura. Wenye mnaungana na wao ni watu ambao hawakukupigia kura. Sasa umeingiza kwa serikali yako. Wacha nikwambie, Raila Amolo Odinga atakuangusha mapema. Usifikirie ni rafiki mzuri. Hizi serikali zote ameingia amekoroga, anakoroga, anachanganya hiyo serikali inaanguka. Hakuna serikali yenye Raila Amolo anaingia hiyo inaenda kufaulu. Kuna serikali inaenda kuundwa ya 2027 ambapo Fred Matiang'i ndiye atakuwa rais.
Iko.
Hata ingawa watu wanamchochea, wanamuongelea mambo mabaya, lakini Mungu atampigania. Akitoka kutoka Amerika, watu wengine wanasema ati anajificha. Kwani anakuja kukampeni saa hii na kuna mwenye mlichagua wako kwa kiti.
Ako kwa basi
Achana na Fred Matiang'i.
nafanya
Itafika wakati akikuja Kenya, akirandi Kenya, ndio mtajua wa Kenya wako na hamu ya kukaribisha Fred Matiang'i.
Na yeye
ya
Fred Matiang'i ndio rais mtarajiwa 2027.
Rais mtarajiwa, mtarajiwa. Sawa,
Wakenya wanataka Fred Matiang'i aingie Kenya, na akikuja ndio mtaona vile Wakenya wataserekea.
Anakamu kama yeye
watasherekea.
na chucha mchuchi.
Jambo la mwisho, mimi nataka kuambia Wakenya, msikuwa wapumbavu,
Yes,
Yeah.
mnadanganywa. Mko na macho mnaona, mko na masikio mnasikia.
Yes. Yes. Yeah.
Sisi tunazidi kuongea ukweli, tunazidi kuambia serikali ukweli, na hiyo ukweli yetu ndio inawauma.
itadumu
Wacha sisi hatuwezi ogopa, tunaongea ukweli usiku na mchana.
Hatutajishika hapa na makali.
Wakenya wenzangu, mimi nawaambia chukua kura. Ule mwenye ana kura, mimi nataka mchukue kura na kitambulisho.
na kitambulisho.
Ule mwenye ana mkuje kwa bunge la mwananchi tumchangie, kama ni kuchangia achukue kitambulisho.
Yeah.
Tutoe William hiyo serikali ya William Ruto ya wale ambao walipitisha finance bill. Sina mengi Wakenya wenzangu, na Mungu awabariki.
Wewe simama hapa kama unaongea.
Jina langu ni Peter Andai, Bunge la Wananchi, Nakuru Shabab. Mimi ningependa kuongea kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kalonzo, inatakikana uheshimu baba kuwa kiongozi wa Azimio. Kwa sababu ulikuwa umechukua hiyo nafasi wakati baba alikuwa anaenda katika ile kiti ya AUC, na kwa sasa kwa vile hakupata ile nafasi amerudi, inatakikana umuheshimu na umupatie hiyo nafasi akatufanyie kazi katika hiyo Azimio. Baba tulimuhitaji wakati alitoka katika ile kiti alipokosa, tunamuhitaji sana sana Katika hii nchi yetu kuna pahali tunataka aturekebishie, pahali nchi yetu tunaona inaenda kombo, pahali ya ufisadi, na hii kitu unaona kinaangamiza hii nchi yetu na inaenda kombo kabisa. Kwa hivyo zile mambo huyu baba alienda nayo kwa kuungana na Rais Ruto ni hiyo mambo ambayo wewe ulikuwa katika ile kamati na mkapanga mkaipitisha, na yeye alipoenda nayo kwa rais, rais akaweka sahihi, na sasa hiyo ndio mambo inatakana tushughulikie. Hiyo ndio mambo wewe ulikuwa nayo ukapeleka huko, na hiyo ndio kitu sisi bunge la wananchi tumeangalia, tunataka hiyo mambo ikaweze kurekebishwa, ikuje kwa laini vile tunavyotaka. Hii Kenya ni yetu na sisi wenyewe ndio tunaweza taka ikarekebishwe ikarudi kwa mahali yake. Huyu baba amepigania hii nchi kutoka mbali, kutoka kwa Moi. Yeye aliingia hapo kwa Moi mpaka Moi akakubali ya kwamba tukaweze kukua, akaweze kuretire na mwenye atakuja akatengeneze katiba mpya. Na wakati aliingia pale kwa Kibaki tena alipigania kwa katiba mpya, na katiba ilipotoka kuna pahali hapakukuweka hapakuingia vizuri, penye palikuwa tunataka parekebishwe, na pahali hapo pameharibu nchi yetu kabisa. Hii nchi ya Kenya mnajua hapo pahali imeharibika, lakini kurekebisha imekuwa ni shida kwa sababu ya watu wenye wanaharibu, wanaona ni ngumu kuachilia hiyo, wanataka kuharibu kabisa. Hii Kenya imeharibiwa sana sana na Wakikuyu, hawa Wakikuyu na hawa Wakalenjin. Wakikuyu na Wakalenjin ndio wenye wamekaa kwa hii mamlaka na wameharibu hii nchi yetu. Ndio sababu unaona huyu mzee tunamtaka hapa aende akarekebishe hiyo nchi yetu ikaweze kusimama vizuri katika nchi, katika kontinenti hii ya Afrika. Ndio Kenya ndio inaonekana ambayo haijakaa kwa laini vizuri. Kwa sababu ya hiyo Bwana Kalonzo, mimi ninakuomba ukaweze kuungana na baba ukaweze kurekebisha hii nchi yetu, uachane na mambo ya kupayuka. Huyu Martha Karua alipayuka safari moja akatoka Azimio na akaenda tena, akaenda akaunda chama ingine na akarudi. Tunawasamehe hao wamama wanakuanga namna hivyo, sisi tunawajua vile wanakuanga, lakini mambo yao tunawasamehe, tunawalete pamoja tukaweze kujenga hii nchi yetu. Nchi ni yetu. Kwa hivyo Bwana Kalonzo, tunakuomba, bunge la wananchi linakuomba ukaweze kushirikiana na baba, tukaweze kufanya kazi pamoja, tuweze kutengeneza hii nchi yetu. Kama Rais Ruto amekubali ya kwamba tukaweze kuongea kwa ile mambo ambayo wewe ulikuwa unapanga na mlikuwa mnaongea mkapitisa, na Rais Ruto amekubali muweze kuongea. Kwa hiyo hiyo ni mambo mzuri ambayo tunatakana tumuunge mkono rais wetu akaweze kutengeneza hii nchi. Kama rais amekubali kutengeneza nchi, hata yeye ameona hiyo makosa ambayo Kibaki aliona ile makosa, vile vile Uhuru alikuwa hapo na akaona hiyo makosa akataka kurekebisha, huyo Ruto akakataa, na tena saa hii ameona hiyo makosa anataka, amekubali kurekebisha hiyo. Kwa hivyo usionee baba kama amepotoka, baba ako kwa njia, wacha muungane na yeye vizuri, turekebishe hiyo maneno ikuwe kwa laini. Kitu la pili ningeenda kuongea kwa ili tume la kuchunguza mambo ya ufisadi katika nchi. Na ninaona hapo kwa gazeti wanajaribu kazi hiyo kufanya, lakini nataka wajaribu tena waangalie katika state za nchi, State House.
Tunaona kama kuna ufisadi huko ndani, na sisi wananchi wa bunge la wananchi hatujaona vizuri, lakini tunaonea nje. Tukiangalia vizuri katika State House ya Nakuru imekuwa hapa nje inaonekana chafu, ndani hatujaingia, lakini nje barabara imepomoka, maua ichalimiwa, hakuna kitu inatengenezwa, fence ni chafu. Hata wageni wakikuja wakuja watembelee State House Nakuru, tutaona aibu, tutaona aibu sisi viongozi wa hapa Nakuru. Ile barabara yenye inaingia kwa State House ukiangalia imetoka toka masimo, ile maua haijadimiwa nini, fence ni chafu, hata sijui kama ndani kumepakwa rangi, lakini pesa ya State House tunaonanga ikisomwa pesa mingi kabisa ambayo inawekwa kwa State House kurekebisha State House, na hatujui inafanya kazi gani. Kama nchi inaweza kaa namna hiyo, inakaa hivi chafu namna hiyo. Kwa hivyo tunaomba tume ya kuangalia ufisadi uchunguze upande wa State House. State House zote zenye siko Nakuru, siko Nairobi, siko Kakamega, siko Kisumu, siko Eldoret, ziangaliwe na ya Mombasa, yote tuone State House zimewekwa vizuri ama State House inakaa namna gani na pesa inatengewa State House inafanya kazi namna gani. Asanteni sana.
Haya, majina ni Thomas Omoni kutoka Gucha, Bomachoge Chache. Hapa niko bunge ya Manyatta. Mimi inasangaa na yangu ninasangaa na nakumbuka katika kitabu ya John, Injili ya Yohana inasema hivi: wakati Yesu alifika Yerusalemu, mahali alizaliwa, akaiangalia karibu, Yesu akaanza kutoa machozi. Hata wenye walikuwa karibu na yeye wakaona Mwokozi akilia juu ya Yerusalemu, wakaanza kutafakari, kwa nini kama huu Mwokozi analia juu ya hii Yerusalemu, ni sababu gani? Vile vile niliona Rais Teresi katika mlima, vile Yesu aliona Teresi Yerusalemu, lakini rais hakulia. Kwa nini yeye hakulia na Yesu akalia? Nataka kuambia Wakenya, sababu Yesu alilia, Yesu alikuwa na binadamu ndani yake, alikuja kuokoa binadamu. Yule sababu hakulia, ako na malengo yake, ana haja na mwananchi. Inauliza sasa kuchua ukweli, mwananchi ujue ninaongea nini. Wewe rais, wakati ulichaguliwa 2022 financial year ya 2022 na 2023, 2024 na 2025, umepea counties pesa ngapi ambaye counties zinakaa sote 47 zinakaa kama mwanaume asai anaendelea kulia usiku na mchana, ako na bibi lakini asai. Huyu si bibi ako na makosa, ni mwanaume ako na makosa. Kwa nini counties zinalia? Ukienda ile county ni kilio, ukienda ile county ni kilio, ukienda ile county ni kilio. Ndio maana huwezi lia. Ndio maana Yesu kwa msalaba alilia kwa sababu alikuwa undani wake alikuwa binadamu. Ninataka kukuambia mwananchi wa Kenya, wewe rafiki yangu, dada yangu, ndugu yangu, haijalishi tuko kabila aina gani, lakini sisi ni mtu mmoja, ni Mkenya kimoja. Tufanye ache, tuangalie kitu ambaye kinaitwa kitabu chetu ambaye kinaitwa katiba. Hii katiba ni kama inaturumiwa, hii katiba ni kama inachisiwa, hii katiba ni kama haipeleki Wakenya vile wanaitaka. Nchi utaweza tembea na ulipeana katiba yako, utembee mbali na katiba yako. Kwa nini mimi niseme hii katiba? Ukiangalia hata hii IEBC imeonekana kama ile ndume ambaye katika kijiji ikisabu ng'ombe, hiyo ng'ombe inazaa ndama mgonjwa.
Kila uchao hiyo ng'ombe inazaa ndama mgonjwa. Utaiamini ya kwamba itakusalishia malaika? Wakati hii utaiamini itakusalishia malaika? Mkenya rafiki yangu, onyesha sura ya kukasirika, na nitaweza kukubali ya kwamba onyesha sura ya kukasirika. Sura ya kukasirika ni hii: tunataka kurekebisha mahali inakuwa teresi. Hao viongozi tunaochagua wanakuja kwa midomo mitamu, lakini undani ni wachungu, ni uchungu kali kama pilipili kwa Wakenya. Saa hii hakuna mahali kunaendelea, tutaweza sema kunaendelea. Mimi nimekaa hapa Nakuru, inaenda kuisha miaka 5 bila kuona hata maendeleo moja tu katika hata constituency yangu Nakuru Town West. Nitakubali ya kwamba tena huyu mtu akuja aniulize kura tena nianze kumpigia? Kama siwezi kumpigia, akipita atapitia wapi? Labda amenakisi hii katiba yangu. Wakenya, mandugu zangu, madada zangu, kuna jambo mimi nataka tufanye, na jambo tunafanya ni hii: tunaanza kuonyesha sura yetu. Sura yetu ni hii. Kama hii IEBC inaonekana ya kwamba hii IEBC tunataka kuijaribu kutoka mashinani. Kama unajua MCA wako afanyi chochote, unajua MCA afanyi chochote, jaribu kuokota masei mingi sana, hiyo eneo ikuwe vacant. Ikiwa vacant, tujaribu kuchagua mtu, si ati sababu anatupea, kwa sababu yeye ni mchapakazi. Na ndio maana hata mimi napongeza ya kwamba wale watu ambayo wanasema wache kuwe fulani, hiyo Fred Matiang'i, kwa sababu huyu mtu waliangalia kazi yake katika wakati alikuwa anatekeleza kazi, wakaona kazi ni mzuri. Asanteni sana. Hata MCA, hata MP, tuangalie wachapakazi na tusisahau tafadhali, tumejulikana ya kwamba sisi ni watu wa kusahau. Tumejulikana kwamba sisi ni watu wa kusahau. Tusikose kusahau ya kwamba tulipoteza watu wetu, watoto wetu wakati wa financial bill. Tafadhali, tafadhali wa Kenya, kama tumesema National Assembly hatutaki mbunge arudi tena, yule ambaye aliweka yes. Ukirudisha ni kama umesaliti wa Kenya wengi, hata ikiwa ametoka constituency yako, hata ikiwa wangu Osoro, hata ikiwa wangu Alpha Miruka, ukimrudisha umechukisa Wakenya wote, watakerwa na wewe zaidi. Kwa hiyo constituency zaidi. Kwa hivyo tunataka hao watu waende nyumbani, tulete watu wapya, tuangalie hii kitabu yetu. Kenya tunaangalia zaidi ni kitu ambaye kinaitwa IEBC. Hii kitu kimeleta maafa mingi sana. Hii kitu kimeleta maafa mingi sana wa Kenya. Wakati wa Issack Hassan kilileta dosari, Kivuitu kikaleta dosari. Kuna jamaa ingine alikuwa anaitwa Chebukati Wachusi, dosari. Nje umejipanga kivipi Mkenya? Mimi kama mfalme nimesema hivi, nimejipanga hivi. Kama ni kura, inapiga kura na naona kura yangu vile naenda, na ikiteresa, ikienda teresi, siwezi toka kwa barabara. Hiyo ni ukweli, kwa sababu ni haki yangu. Hakuna mwanaume ataniambia ati piga kura enda ulale. Saa hii tusipee wezi wakati wowote, tusipee wezi wakati wenye wa kutuiba. Angalia miaka hii yote, angalia kuanzia 2022 mpaka saa hii, ni kitu gani kimetendeka? Kama wewe mbunge wako amekufanyia kazi, Shukuru sana huyu mbunge, labda ametoa pesa wapi? Rais mwenyewe hajawahi sema ya kwamba amepea kaunti pesa ngapi. Hajawahi sema amepea pesa kaunti pesa ngapi. Magavana wenyewe ni wanatutoroka, wabunge wametutoroka, ma MCA wametutoroka. Kwanza ma women rep, hata wanawake wameshindwa kusaidiana. Sasa hata hii kweli hii katiba yetu ndio mbaya. Hata women rep, kwa nini wewe usaidii wanawake hawa wanalia kila wakati kila mahali? Ndio ukuje useme sasa tukue gender equality. Hata mkipewa uongozi kama hii uongozi wa women rep umeshinda, wanawake wachana wanalia vijijini, mayatima wanalia, wewe ustahili, wewe unapata pesa, wewe ni mwakilishi wao, mbona usaidii hao wa mama? Kwa hivyo mimi nikimalizia nikisema hivi, mandugu zangu wa Kenya, tusikue watu wa kusahau. Mimi ni wacha tu nikwambie, tutoke katika kitabu. Mimi nakumbuka kitabu cha Chinua Achebe, ndani yake ameandika vizuri sana. Huyu mhariri ameweka vizuri sana, amesema tunakaa kwa dunia hii na hii dunia ndiye inatupeleka mahali kwake, na hakuna cha bure hapa. Kwa hivyo kama wewe unataka kupewa ndio pige kura, jua ya kwamba wewe ni yule ambaye unapelekwa na unataka vya bure, na umehatarishiwa ya kwamba hakuna cha bure hapa. Wewe chagua mtu kulingana na kazi yake. Akishindwa kufanya, tuokote sei, tutoe huyu mtu. Wabunge tunataka kutoa. Hatuna bunge ya 2013 saa hii. Saa hii wa Kenya hatuna bunge ya 2013. Hii bunge ni ile ili collapse wakati wa Gen Z. Hata mliona walifika bunge, vijana walifika bunge. Hata yule ambaye aliwasuti, wewe hole kwako, hata Mungu atakuona, kwa sababu wale watu walikuwa wanaitisa haki yao, ukaua watu wenye hawana makosa, hawana hatia. Kwa hivyo tunataka bunge ya 14 iwe bunge ambaye wananchi wanachagua wabunge kwa njia ya busara, si kwa njia hii mbunge hata achaguai hataona parliament yakae. Na tukaenda tukawekewa mtu wa vitina, mtu ako na chama yake, ati yeye ndiyo spika,
Nane.
na akiona ambaye pili inaenda kupita yenye apendi, anasusa wabunge wapunguze wa upinzani, ndio apitise hiyo pili, iandamize wananchi. Kwa hivyo wananchi, tusikuwe watu wa kusahau. Nitakuwa na wakumbusha kila wakati, tusikuwe watu wa kusahau, kuanzia mashinani, ward level, tukuje constituency, tukuje county, tukuje women rep, au wote mpaka preso. Tutamuuliza, we preso, ulikuwa unaonekana ukiwa juu ya gari na saa ilikuwa juu ya gari, mama mboga alikuwa juu ya gari, bodaboda akakaa juu ya gari. Je, mashinani mama mboga ulimuona ama sasa huyu wa juu ya gari, mama mboga wa juu ya gari, bodaboda ya juu ya gari na saa ya juu ya gari ndio itakurutisa hiyo kiti. Kwa hivyo tuchunge, tujue ya kwamba hii katiba yetu ndiyo inatuibia kura. Hii katiba ndio maana unaona presa anasema hivi, we niita majina mingi, lakini najua miaka ni 10. Kwa hivyo tafadhali, ni katiba iko mbaya. Wananchi wote tukue werevu na tujue ya kwamba kama mtu ameshindwa kazi hakuna lake hapo. Asanteni sana.
Asante sana kwa majina. Ni Isa Muriithi Andrew, mjumbe wa Mungu kutoka mbunge ya Manyatta. Asubuhi ya leo nashukuru Mungu. Na hivi leo nataka kuomboleza pamoja na Raila na familia yake na watu wa Nyanza. Ningeomba mbunge inyamaze kwa dakika moja. Inyamaze kwa dakika moja tuomboleze Bodyguard ya baba.
Mnatuharibia hapa. Ya baba.
Mister, dakika moja tu. Asanteni. Nafikiria tumempoteza mmoja wetu, na kwa hivyo Mkenya ni Mkenya, lazima tuangalie pande zote, sababu mambo ingine haifai kuangaliwa kama ni ukabila. Asanteni sana. Kwanza ningesema kwamba hii shughuli inaendelea Mlima Kenya ni shughuli ambayo tulikuwa tunaitarajia, sababu tumeona pesa inatembea, na hata kama pesa inatembea mambo kadhaa haijaonekana kwa ground, hakuna maendeleo. Ile biashara inaendelea pale ni watu kuonekana kwa mkutano, walipwe waende kwa mkutano. Hiyo ikipita mambo iko sawa. Pia zile gari tunaona zinabeba post, gari moja inatoka kaunti hii inaenda kaunti nyingine na zile zile tu post, ambapo tunaona hii ni ujanja ile tu ya kiongozi wetu, mnajua tu vile yako. Kwa hivyo sasa tumezoea, tunajua gari inatoka kaunti hii inaenda kaunti hii, inatoka hii inaenda hii, ikipepa post za stima. Jambo hilo lingine ni kwamba Ichung'wah ungevaa upigwe kabisa kama mtoto, upigwe vipoko, uchapwe.
Hey.
Watu wa Nyandarua na washukuru sana.
Amen.
Huyo mtu ni kama nzige, huyo mtu ni kama kiroboto. Jamaa ajielewi, unaenda kupigia watu makelele aje. Lakini jambo la kusikitisha kwamba hata kama anapigiwa makelele, ujue hiyo ni dalili ya Ruto. Si yeye alikuwa anapigiwa makelele, ni Ruto mwenyewe alikuwa anapigiwa makelele. Kwa hivyo watu si wajinga. Nikipiga mtoto wako ukiwa, ujue ni wewe nachokoza. Kwa hivyo Raila, Ruto wewe ndio ulikuwa unapigwa. Hapa hakuna kudanganyana. Kwa hivyo Kiunjuri, Ichung'wah, nyinyi ni nyoka ya midomo mbili. Nyoka ya midomo mbili ambayo hajielewi. Mahali wanaenda kuongea ni mahali ambapo wameharibu kila kitu. Hilo jambo lingine ni kwamba tuliona jana top security huyu Kanja, sijui ama unataka kusimama 2027 ama unataka nini? Kanja, ukiwa na kofia na crown mbele ya umati na wewe na uko na uniform unavaa, uresign with effect immediate.
Aende.
Kanja, sijui ni pressure ya president, unawekwa mtego kama ujielewi. Ruto anakuweka mtego kabisa, anakuambia uende uongee kwa watu wenu, uongee na katiba iruhusu kiongozi wa askari ama your rank to attend any political meeting. Ni aje, imekuwaje wewe unakuwa na pressure mpaka unaenda mkutano? Kanja, unawekwa mtego, unawekwa kamba kwa shingo na Ruto anataka utolewe kwa hiyo kiti ambayo uko. Na kama unataka kusimama utuambie uresign, alafu tukungoje kwa ground. Watoto wamekufa, watu hawatachagua mtu ambaye ameua watoto wao. Kwa hivyo unafaa ufanye mahesabu yako. Pia mkiwa na huyu mwingine KDF General Kahariri, nyinyi niliwaambia kitambo mnawekwa kamba na Ruto kwa shingo, hawataki pale mbele. Kwa hivyo nyinyi mjue kwamba ni mtego na mnaenda kuanguka kwa shimo, mnaenda kuanguka kwa shimo, hamtatoka pale, mtaenda mkiendanga. Na nikisema jambo lingine ni kwamba tumeona juzi media yetu ikiongea kuhusu huyu msichana ambaye ameshikwa kule Vietnam. Huyu anaitwa Nduta. Nduta si yeye tu peke yake ako nje kwa kifungo nchi za nje.
Tumeona Citizen juzi ikisema watu 1,000 wa Kenya wanaozea, they are rotting in a foreign countries, wanaozea katika nchi za nje. Kwa nini? Sababu wanauza madawa ya kulevya. Hizi madawa ya kulevya, niulize, our top security hawa wanahusika na drug trafficking wanafanya nini katika nchi ya Kenya? Haiwezekani mtu kupita Kenya anapita vizuri, akienda nje ndiko anashikiwa na drugs. Ni kuonyesha hapa Kenya kuna cartels wa drugs, kuna cartels katika uwanja wa ndege, kuna watu wanatumia watu na imekuwa ni biashara katika nchi ya Kenya. Hawa watu ambao ni matajiri, hawa ambao mnaona wamebeba matumbo, hawa watu unaona wanaenda na ndege, hawa watu mnaona ni wakubwa sana, ndio the businessmen for drugs in Kenya, na ndio wanaharibu vijana wetu hapa katika nchi ya Kenya. Saa hii ukienda Nairobi huwezi penya kwa street. Ukienda Nakuru huwezi penya kwa street, vijana wanakushika koo sababu wametumia drugs. Mpaka lini Kenya itaendelea hivyo? Mpaka lini? Kama tunaendelea na huo uongozi ambao watu wanaruhusiwa madrugs katika nchi ya Kenya, niwaambie in the next 10 years, in the next 10 years hakutakuwa na amani katika nchi ya Kenya, ama hakuna mtu ambaye atakuwa akioni anything. Utakuwa ukifungua duka unakuja unaambiwa leta sangu, unafanya kitu unaambiwa leta sangu, sababu drugs zimedominate katika nchi ya Kenya. Na niwaambie kwamba ukiona serikali ikiachilia madrugs katika kiwanja ya ndege, hata serikali iko ndani katika hiyo biashara. Tumeona watu wengi ambao wako katika ministerial CS, wengine wamesha kuwa governor, ndio wamekuwa wakiuza madawa ya kulevya na wamekuwa hata wanapigania hizo viti ndio waweze kukinga biashara zao. Hizo biashara zinasaidia nini wa Kenya? Na ni kuharibu, zinaharibu. Kwa hivyo hao watu 1,000 wako wanaozea katika seli za Kenya wakiwa pamoja na Duta huko Vietnam. Sio mapenzi ya Wakenya, sio mapenzi yao, wanatumiwa vibaya na wanasiasa wetu, na ni wanasiasa ndio wana hiyo tabia ya kuuza madawa, ndio watajirike mapema, watajirike haraka, wakuwe na shortcut ya maisha. Alafu mnakuja kutuambia nchi inaendelea vizuri, ambapo tunaona mtu akishikwa huko hata amshughuliki, hata hiyo si issue, hiyo kitu imefunikiwa sababu mnaona wanataka kuvunua siri zenu. Kwa hivyo mimi ningesema Kenya imebaki ya wa yule anayejielewa, ama mnyonge wa Kenya ana msaidizi, ana msaidizi kabisa. Kwa hivyo mimi niseme hivi siku ya leo tunaona saa hii mvua inanyesha, na mvua inanyesha ya msimu wa, yani wa kupandia chakula, lakini serikali yetu tunaona imeachilia, haitaki kuhamasisha watu mambo ya ukulima. Tena wamerudi kwa siasa tena, ndio next year kukuwe na njaa waanze kulalamika. Wacha niwaambie wafanyikazi wa serikali na serikali, hamufai kuegemea upande moja wakati mwingine, mnafaa muangalie kila sekta, sio saa hii ati muame kwa siasa muache sekta zingine, sababu mnaona kuna pressure katika siasa. Kwa hivyo Wakenya na wasii, muangalie mambo moja baada ya nyingine, watu waache kuumia. Ni hiyo shule imefungwa, watoto wako nyumbani, na tunajua kumekuwa na matatizo katika shule. Hawajafunga ni vile ati Masomo inaendelea vizuri. Masomo haiendelei vizuri sababu sekta ya masomo imeachiliwa. Zile madarasa ambazo Uhuru alijenga ndizo serikali ya Ruto inasema imejenga. Kwa hivyo hapa msidanganyane, kuna jambo ambalo haliendi vizuri katika nchi ya Kenya. Na ukiangalia wanasiasa saa hii wanapigania CDF, governors wanapigania CDF. Ni ile CDF inasaidia watu, isipokuwa tu Kang'ata. Kang'ata ndiye tu anatoa CDF vile inafaa, sababu watoto wa Murang'a ama wazazi walipumzika mzigo kitambo, hawatoi, yani hawalipi school fees, inalipwa na kaunti ya Murang'a. Mbona kaunti hizi zingine zinapeleka pesa wapi zikitolewa? Ndio Mr. Kang'ata, uko na right ya kupigania CDF. Uko na haja, uko na right ya kupigania hiyo CDF, sababu wewe unafanya kazi kama mwanaume na wewe ndio unafaa kuwa the next president in case. Hiyo ni proposal, lakini kwa sababu ya mipango ya siasa za Kenya, Kang'ata, sisi ningetamani kama nikiwa mbunge kwa ya wananchi nikuje Murang'a benchmarking, sababu ukiangalia kaunti ya Nakuru haifanyi kitu. Ile benchmarking tunaweza kuja kufanya Murang'a ni kwamba tuone ni aje unaweza kumanage Murang'a. Ilihali Nakuru ndio the second richest county in Kenya, ambayo tunaona umaskini umekita kila mahali katika kaunti ya Nakuru, ambapo watu hawajiulizi gavana alipotea, Kihika alipotea. Na ukiangalia senator naye ameshindwa ataanzia wapi atamalizia wapi, sababu gavana hayuko yule angekuwa anafukuzana naye. Kaunti ya Nakuru nayo hatujui inakutana lini, bills zingine zimelala. Hao wanaume ni kukula, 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 kukula. Tunaonanga huku kwa street wakitembea na wanawake, wanaume. Nao wanawake wako shughuli zao, wako Mombasa, wameenda kujivijali. Sasa kaunti ya Nakuru, tuulize huyu gavana wetu Kihika, wewe haukuchaguliwa uwe unatembea ukuwe tourist wa kwenda nchi za nje, ulichaguliwa ufanyie watu kazi, na tungetaka kujua kwa nini unafanya watu wa Nakuru namna hiyo. Watu wa Nakuru wamekukosea wapi? Ni nini? Ni yani, hata kama hutaki kiti ya 2027, si angalau ungeachilia tu, ungeachilia watu wafanye kazi. Youth umewaachilia, umeachilia ama wajane hautawatambui. Mitaro huku tunaona imevungana, njia zetu zinapambuka hapa Nakuru na imekuwa city. Mahali Kenya Juu aliachia, sasa imerudi nyuma maradufu. Yaani hakuna mahali unaweza sema sasa county ati sasa ni county, ni city. City gani hii? City haina street, haina mataa ya street. Haina mataa. Uwezi ukiangalia street kwa masaa ya saa 2 watu wameisha, sababu njia hasina mataa na ni city. City gani hii? Hii ni city sababu mchana kuna jua tu. Inaitwa city sababu mchana kuna jua. Kama kungekuwa kuna jua, hii ingekuwa city, ingekuwa Gicagi. Asante.
Na una